Kwa hiyo dokta anapokupa maelezo ni mara ya tatu kwamba anakupa utaratibu wa dawa yake jinsi utumie kwa maradhi uliokuwa nayo. Lakini sijawahi kuona timu nyingine angetwa sio ya nani sio ya nani kupita, lazima nasikia tu kwa iko kwenye media. Sasa si watu wote wana television, ni watu wachache wana TV ndani na vingamuzi, na si watu wote wanatizama taarifa habari au si watu wote wanatizama TV, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo nyinyi mnavyopita, tunasema hata na makampuni mengine, wito wangu niseme 49 na watu wengine wanapotaka kuuza dawa hizi za tiba mbadala wapite nyumba hadi nyumba na waeleze kituo chao kinapatikana wapi na daktari wao. Hata kama mtu yule anakwamba kakosea matumizi ya ile dawa, basi afike pale ashauriwe, aelekezwe ili aweze kupata matibabu vizuri.
Sawa, tunafahamu T.R.Msigwa na dawa yake ya 4A9 ishawahi kutoa ajira tofauti tofauti kwa vijana na bado inaendelea kutoa ajira kwa vijana katika shughuli tofauti tofauti katika dawa hii ya 4A9, lakini unakuta kuna baadhi ya vijana kutokuwa waaminifu katika hizo ajira wanazopewa na kufanya mambo tofauti. Vijana kama hawa unawaambiaje kiujumla?
Neno uaminifu peke yake ni tatizo. Uaminifu maana yake umekosa sifa. Mtu yote anayosema nenda kafanye kazi fulani lazima awe mwaminifu, na yule mtu anayempa kazi lazima amtrain, ahakikishe kwamba anayempa kazi hii ni mtu ambaye yuko makini, atafanya kama vile ninavyomwagiza. Kitu cha kwanza, kama 49 ina vifungashio, yani watu waone kifungashio cha 49 toka mwanzo wa awali kilivyofungwa na mpaka sasa hivi wanavyofanya nini, kilivyokuwa kinatumika. Ndugu mtangazaji, sasa itaonekana kwamba mtu anamuuzia mtu ni 49 kwamba kwa kifungashio kingine, pale ndo neno uaminifu unafanya nini, unakuwa haupo. Kwa hiyo sasa tatizo kwamba linakuja sio kwa yule anayopeleka ile dawa kule, shida kwa mtu ambaye aliyomtrain kumpa ile dawa awapelekee watu waende wakafanya nini, wakatumie bila kumpa udhibiti wa kutosha, kwamba mtu anayotaka kuuza dawa za tiba mbadala la hakikisha atatumia nembo kwanza, uniform yake imuonyeshe kwa kwamba huyu mtu ni wa aina gani. Cha pili, aonekane kasa anatoka taasisi gani. Cha tatu, ahakikishe dawa anayopewa mtu anayotaka kuitumia iwe na kifungashio ambacho anakifahamu anachokiona kwenye television, na pale anapopokea ile dawa aione vile vile kama ilivyo. Sasa kama kutakuwa na sintofahamu katikati kapa mleta dawa na mtumiaji wa dawa akapata kifungashio kingine kati cha madhara, basi neno uaminifu au kosa uaminifu linapatikana kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo kata nyinyi 49 tunatakiwa tuwaeleze kwa kwamba kitu cha kwanza mtu atambulike kwenye jamii, lazima awe na uniform ambayo inamuonyeshia kwamba huyu anahusika na jambo hili. Pili, awe na contact number ambayo inaonekana kwa kwamba tukimuuliza Msigwa aseme huyu ni volunteer wake, hana shida, kwa sababu timu yote inatembea mtaani, inaleta dawa na dokta namba zake ziko wazi. Kuna baadhi ya wengine wanazo, watamuuliza kwamba mtu fulani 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 alikuja ana kitu hicho, kwamba mtu tumemwona ana kitambulisho chake, ana jezi yake, je, yuko sahihi? Tununue dawa zako. Dokta akisema huyu sina shaka naye, watu watanunua. Hilo ndo jambo ambalo kampuni inatakiwa ifanye hivyo.
Sawa, cha mwisho sasa ambacho unachotaka kumwambia dokta, pia wananchi kwa ujumla wa bonde la Kilombero na wa Tanzania kwa ujumla.
Mimi nawaambia kwa kwamba cha mwisho pengine mimi nimalizie kwamba kwanza nimpe hongera Dokta Msigwa kwa kazi ngumu aliyoweza kuifanya mpaka kugundua dawa. Unajua ugunduzi wa dawa hautumii mwaka mmoja, unaweza kaa miaka 10. Na nishukuru maabara yake ya kutengeneza mpaka kupata hiyo dawa na kuirejesha, kuisajili na mpaka sisi wote tunakula. Kwamba mimi nasema wito wangu kwa bonde la watu wa Kilombero na mabonde mengine, watumie dawa 49, haina madhara, itawasaidia sana. Huo ndo wito wangu na haya ndo.
Sawa, mimi niseme shukrani.